Hiki ndio kikosi cha kwanza ambacho kimeaminiwa na Kali Ongala. 4-4-2 ndio mfumo ambao unaonekana hapo. Safu yake ya ulinzi ni ile ile kwa kiasi kikubwa. Bruce Kangwa, Daniel Mo, Abdallah Lisema 11 ambao anatakiwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa matajiri wa Chamazi. Manahodha timu zote mbili tayari wapo kwa mwamuzi Esther Adebet kufuata vile ipasavyo. Kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho kimeaminiwa na kocha Salum Mayanga, kama ambavyo unakiona shughuli na wao umewadia. Naam, filimbi hiyo ambayo unaisikia ikianzisha huu mchezo wa pili wa robo fainali, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex. Abdul Suleiman Sopu anajaribu mpira ambao ni moja kwa moja kwa Mohamed Makaka. Vitalis Mayanga, Mayanga Vitalis tafuta msaada, anasukumwa Vitalis Mayanga na Isa Ndala, faida kwa Mtibwa Sugar kupiga hiyo foul. Amesukumwa Ismail Aidan, naanzishwa mpira chini chini, unabana kwenda kwenye nafasi kule, anashindwa kuitumia Mtibwa Sugar. Pasi anasema mpira ambao ulipigwa kwa akili kubwa na Ismail Aidan, anashindwa kutumia vyema Vitalis Mayanga, inakuwa goal kick. Tamaliza mpira ambao unafika kwa Lusajo, ina mimino cross ndani tena kwa Idris Mbombo, imepigwa bullet header. David Kameta Duchu, Chasambi Ladak, napitishwa pasi tena kwa Duchu, amezunguka na kwenda kumimina cross ndani, inawekwa header ilikwenda kupakua kwenye nafasi tena, Mtibwa Sugar anaweka ngoma ndani, akina ni offside. Charles Ilanfya akifanya kazi nzuri. David Kameta Duchu alimwaga maji mpira ambao ulimtoka Idris Abdullahi. Mayanga akauweka ule mpira, lakini Charles Ilanfya akaugusa katika eneo la kuotea. Azam 0 Mtibwa Sugar 0. Charles Ilanfya lazimisha kupita, anafanikiwa. Charles anawekwa chini, ni foul. Alikuwa anaelekea kufunga, wachezaji wa Mtibwa Sugar wanamshinikiza mwamuzi kwamba Charles Ilanfya alikuwa mtu wa mwisho, alikuwa akienda kupeleka salamu zake kwa Idris Abdullahi. Kadi nyekundu kwa Daniel Mo. Dakika ya 21 ya mchezo, mlinzi wa Azam anaonyeshwa kadi nyekundu, nyekundu ya moja kwa moja kwa mlinzi kutoka Ghana. Alionyesha kwamba na yeye pia ni Usain Bolt. Charles Ilanfya akataka kupita katikati yao kwenda kutuma salamu kwa Azam, lakini Daniel Mo akacheza tactical foul. Na mwamuzi alikuwa karibu na kuona kitu gani ambacho kimetokea katikati ya Abdallah Lisebo na Daniel Mo, kama Blue Band katika vipande viwili vya mkate. Anaenda nje akiwa na masikitiko makubwa Dani kwa hicho ambacho amekifanya. Anapigwa moja kwa moja na Mhesa, mpira unatoka nje na kwa goal kick. Mpira ambao umepigwa umepita juu ya lango la Idris na James Akaminko. Abdul Suleiman babatiza mpira unaenda nje na kwa kona. Haya, tayari sharuhusiwa kupiga hiyo kona. Ayub Lianga ananyuza ule mpira ndani kule kwenda juu, gonga kichwa, mlinda mlango anautoa tena nje, naambiwa kona nyingine. Haya, Ayub nyonga ule mpira ndani, David Kameta Duchu amekataa, anawahi tena Lianga Ayub. Inaingizwa cross nyingine juu juu kule ndani kwenda kuweka kichwa kile kwenye nafasi, anaweka mpira kwenye kamba. Kipre Junior wanaonesha kwamba hata mkiwa wachache mnaweza kufanya vitu vikubwa. Bao la kwanza kwa Azam, mpira ambao umemkuta katika eneo Kipre na anausukuma kwenye kamba za Mtibwa Sugar kwenye space nzuri, anaifanya kazi nzuri ya kuwarejesha Mtibwa kati kuanza tena, lakini muda bado upo wa Mtibwa kuweza kubadili hicho ambacho kinaonekana.
Irejeshwa cross ndani na Ayub Lianga. Sebo aliweka tena kichwa mgandamizo ambacho Mohamed Makaka alisevu mpira ambao ulienda moja kwa moja kwa Kipre Junior, akaslide na kuweka mpira sehemu ambayo inastahili kwenda. Bao la kwanza Azam. Wana kazi kubwa ya kuifanya Mtibwa Sugar na mabadiliko yanafanyika. Anatoka mfungaji wa bao Kipre Junior, mwingine kwenda kutengeneza safu ya ulinzi vizuri. Anaingia Malikuu Ndoye kabla ya kupata majeraha, lakini ameanza anazungushwa na mpira moja kwa moja ndani, unaondolewa na Sebo. Mtibwa wanarusha mpira. Ya Kasian Ponela anapoteza. Haya, Mbombo Idris kwenye nafasi nzuri, Abdul Suleiman Sopu. Bado Abdul Suleiman abatiza mpira unaenda nje, kona. Wanaipata Azam baada Abdul Suleiman ambaye alipiga shuti la moja kwa moja akambabatiza David Kameta. Anagusa mali mpira ambao kwenda tena Ayub Lianga. Moja kwa moja ule mpira unaenda nje na kwa goal kick. Isa Aliundala naenda, lakini akakataliwa na Balama Mapinduzi. Anaonyeshwa Balama. Kadi ya kwanza kwa mchezaji wa Mtibwa Sugar. Anaonyeshwa Balama Mapinduzi. David Kameta. Anamaliza dakika 45 za kwanza. Janet ni Esther Adabet. Esther Adabet anapuliza filimbi kuashiria mchezo uendelee kwa dakika 45 zingine. Anaingia Vitalis Mayanga katikati na anaicheza fao kwa Lusajo Mwaikenda, mchezaji ambaye alianza katika eneo la mlinzi wa kulia, sasa amesogea kutengeneza mstari wa walinzi watatu nyuma. Kujua mpira ile Zizutan anapita Ladack Chasambi, amewekwa chini na Akaminko James. Faida kwa Mtibwa Sugar kupiga huo mpira ya ulinzi. Idrisu Abdullahi akucheza mpira, James Akaminko alienda kumgusa Amam Hesa. David Kameta kwenda kuzungusha mpira ambao unaishia kwenye mikono ya Idrisu Abdullahi. Ayub Lianga kwenda kusave ile. Mohamed Makaka ulipigwa ule mpira moja kwa moja, akajituma na kwenda kusave Mohamed Makaka. Shid Baba Ubaya. Mabadiliko yanafanyika kwa Mtibwa Sugar. Ismail Aidan ametoka na anaingia Onesmo Mayaya, anaongeza nguvu katika eneo la kushambulia. Inaguswa pasi ya kisigino kwenda kwa Ladack Chasambi. Haya, Ladak, eneo zuri Chasambi kwa Mtibwa Sugar ni eneo zuri zaidi. Mpira ambao unapitishwa unapita katikati ya wachezaji bado. David Kameta na Duchu unaenda nje. Alifanya kazi nzuri na kuseti mpira kwenye eneo Ladack Chasambi, mpira ambao ulikatiza katikati ya wachezaji wa Azam na Mtibwa, lakini Duchu anapeleka ule mpira nje. Pigwa mpira ambao unatoka nje, bado jasho likimtiririka katika upara wake. Bao moja katika kamba zake, bao ambalo limewekwa na Kipre Junior kiasi cha kuwafanya warembo wafurahi kutopoteza muda wa uwepo wao hapa. Kick Idrisu Abdullahi apigwa pasi ndefu juu, anagonga kichwa Sospeter Bajana, anapita Idris Mbombo, inatengwa pasi nzuri kwa Abdul Suleiman Sopu ambaye anatokea na kuweka kamba ya pili. What a combination! Counter attack imelipa na Sopu anaweka bao la pili, jambo ambalo linamfurahisha kweli kweli Idrisu Abdullahi ambaye bado hajaruhusu mpira kuingia kwake. Bao la pili kwa Azam na kidedea kile kimenyanyuka kuendelea kutoa burudani. Cho Mtibwa Sugar hawakitaraji. Mchezaji wa Coastal Union yupo hapa akitazama huu mchezo.
Enge yule aulisetiwa mpira vizuri sana kwa Abdul Suleiman Sopu kutoka kwa Idris Mbombo, alicontrol, aliuficha vizuri kwenye taulo kisha akaunyanyua. Sopu ambaye alikuwa kwenye mwendo aliuomba na akasema ulichokiomba basi umekipata. Pasi nzuri, bao zuri linafungwa na Azam. Kukiona kwa timu yao mabao mawili yanafungwa wakiwa pungufu. Haya, pengine pressure imeshuka kwa Kali Ongala ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Azam. Ameonyeshwa kadi ya njano Idris Mbombo, ameonyeshwa kadi anaondoka. Ayub, msaada wake ni kuweka ule mpira kwa Idris Mbombo, off target. Alifanya kazi nzuri sana Ayub Lianga, na pasi ya kubembeleza kwa Idris Mbombo inashindwa kutendewa haki. Mpira ambao alijiandaa kabisa kuupiga na unapaa juu ya lango. Anaingia wachezaji watatu, Yahya bin Zaid, lakini Chilambo pia na yeye anaingia. Mfungaji wa bao la pili anaenda nje, Abdul Sopu, lakini pia ametoka Ayub. Tibu anaingiza wachezaji wanne kwa mara moja. Nafungwa Prince Dube bandage kwenye eneo la goti la kushoto. Naingizwa nyingine ndani huko kwenye nafasi, lakini anashindwa kufanya kitu. Aliuta mpepo, mpira ambao unatolewa nje na ambayo ni kona. Ya kuchukua nafasi ya Ayub Lianga, Nathaniel Chilambo. Wanatafuta njia Mtibwa na unatengwa mpira kwa Juma Nyangana mbali, anajaribu kushuta chini chini, mpira unatoka nje. Lakini babatiza kwa mchezaji wa Azam, inakuwa kona. Aliuta Mpepo. Pepo piga ile kona chini chini, tafuta nafasi Juma Nyangi. Ameiona hiyo Idris Abdullahi. Linda mlango. Pigwa kona ile ya kutoa nje. Juma Nyangi kufanya shambulizi ambalo lilienda moja kwa moja kwa Idrisu. Naguswa pasi ambayo inapotewa, anaingia eneo la hatari sasa. Onesimo Mayaya kamata Idrisu Abdullahi. Naam, ni Azam FC ambao wanawafuata Singida Big Stars na kuwa timu mbili mpaka hivi sasa ambazo zimetinga hatua ya nusu fainali. Ushindi wa mabao mawili unawapa nafasi ya wao kusonga mbele dhidi ya wakatamiwa wa Manungu Mtibwa Sugar. Azam FC 2 Mtibwa Sugar 0. Ulikuwa nami Ayub Hinjo mpaka wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.